Wewe ukiwa na nguvu leo usidhanie nguvu hizo ni zako. Wewe umepata cheo, una nguvu jabari, usikii. Na hapa nakumbuka kisa kimoja. Shekhe, vitu vinaenda mbele vikirudi nyuma. Subhana Malik al-Quddus. Usione leo una cheo, una mali, unafanya ujeuri, unakandamiza watu, ujali, unaona mali yako ndo kila kitu, cheo chako ndo kila kitu. Kila mmoja itafika wakati wake atakuwa chini ya mwingine, na kila mmoja atarudi kwa Allah, ahesabiwe na Allah. Wakati wa daula ya Umawiya, kuna mmoja katika viongozi ilikuwa akiua, yuaua watu tu dhulman wa udwana, yuaua, yuaua. Kuna mtoto mmoja babake pia aliuawa. Daula ya Umawiya ikapenduka, ikachukuliwa daula ya Abbas. Yani serikali ikatoka katika daula Umawiya. Umawiya asili yake ni Muawiya ibn Abi Sufyan ndo alianzisha hiyo serikali. Ikaenda familia yao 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 yao, kisha ikatoka ikaja kwa familia nyingine ya daula Abbasiya. Hao walipopata uongozi, kitu cha kwanza walichukua hatua ya kulipiza kisasi kwa wale viongozi waliotangulia kuwa watu wao. Ikabakia kiongozi mmoja, nadhani aitwa Ibrahim ibn Suleiman ibn Marwan ibn al-Hakam, kwenda huko mbele. Huyo akabakia utafutwa, yasakanywa, uwawe. Ametoroka, ametoroka, ametoroka. Subhana Malik al-Quddus. Mara nyingine shekhe, unaweza kimbia qadar, kumbe waikimbilia qadar. Sijui mnanielewa? Wewe wakimbia watu wauawa, kumbe wewe waenda kule unapokimbilia ndo waenda uwawe na wewe pia. Ametoroka, ametoroka. Mara ile sehemu amejificha, yasikia kwamba jeshi ya Abbasia inakuja sehemu hiyo, kajua hao wakija, wakinipata wataniua. Sasa akaamua atoroke aende sehemu nyingine karibu. Alipotoroka sehemu hiyo, alipoenda kabisha, mashallah, kuna mtu akampokea vizuri, akamkirimu vizuri, hakumuuliza maswali mingi, waitwa nani, umetoka wapi, na kwa sababu wakati huo ilikuwa watu wapenda wageni na wapenda kukirimu. Sisi leo ukitokea tu utaambiwa mbona ukupiga simu, umekuja hata bila introduction. Wajua sisi hapa tupika na budget. Leo ilikuwa tuje kuhesabu. Siku hizi ni hivyo. Zamani ilikuwa wazazi wetu wakipika, waweza enda na rafiki yako na nyote mtakula, mtashiba na chakula kitabaki. Lakini siku hizi ukipigwa simu mapema, babake fulani, niambie leo utakula mauli? Ukisema utakula sawa, basi napika vikombe viwili vya mchele. Ukisema uli kwa kikombe kimoja, kisha uko na njaa ghafla bivua, sio siku kuhesabu. Ndio hivyo, hujahesabiwa. Sasa jamaa alipokuja pale akapokewa vizuri, akakirimiwa. Yule akumuuliza maswali mengi, wewe ni nani nani? Lakini huyu mtu ikawa kila siku asubuhi baada alfajiri, huyu aliompokea yule mgeni, yomwacha mgeni wake pale, amemwekea chakula kila kitu, amemwelekeza namna ya kufanya, lakini kila siku baada alfajiri yutoka na farasi wake, yuenda zake. Akija yurudi saa ngapi? Adhuhuri. Imeenda hivyo, imeenda hivyo, mwezi umeisha, hamuulizi chochote. Mwezi umeisha, hamuulizi chochote. Baada ya mwezi, huyu jamaa akasema, huyu mwenyeji wangu kila siku yuatoka maskini, yuaenda yuarudi, hebu nijue aliyofanya nini ili na mimi nimsaidie, sababu mimi ni kwa mzigo kwake, si ndio? Akamuuliza, vipi, naona kila siku watoka waenda.